Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angellah Kairuki amewaasa watendaji wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kufanya kazi kwa kufuata maadili ya taaluma na weledi bila uoga wala kuogopa vitisho ili kubaini watumishi wa umma waliojilimbikizia mali kinyume cha taratibu. Akifungua mkutano wa mwaka wa viongozi wakuu wa taasisi hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri Kairuki ameagiza watendaji hao wa TAKUKURU kujitathmini na kuhakiki taarifa za mali wanazomiliki ikiwa ni hatua ya serikali ya kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi katika taasisi zake. Mwandishi wetu Aaron Mrikaria na taarifa kamili.
Mkutano wa mwaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU jijini Dar es Salaam. Akifungua mkutano huu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angellah Kairuki amesema taasisi hiyo inapaswa kurejesha imani ya wananchi katika chombo hicho baada ya baadhi ya watendaji wake kutuhumiwa kukiuka maadili ya umma.
Tumekuwa na viongozi wa umma 15,137. Baadhi ndio wanahakikiwa, lakini naomba tukahakiki mali moja baada ya nyingine, mali moja baada ya nyingine. Endapo kuna atakayekuwa alifanya udanganyifu wa mali anazozimiliki, endapo kuna mtumishi atakuwa amefanya udanganyifu na kuweka mali ambazo sizo au mali zingine kuweka kwa familia, kazi huna na hatua nyingine zitafuata. Kwa hiyo naomba mkapitie, kama kuna mali ulikuwa hujaziweka vizuri uzitaje, kwa sababu tutapitia moja baada ya mkurugenzi. Kwenye hili sina mzaha.
Waziri Kairuki amewataka watendaji wa TAKUKURU kufuatilia kwa karibu fedha za miradi zinazopelekwa katika mikoa na wilaya ili zitumike kama inavyopangwa.
Ni vema mkaendelea na kazi hii ya uchunguzi na ukaguzi wa fedha zinazotumwa wilayani kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kudhibiti matumizi ya fedha za serikali ili hata fedha kidogo ambazo serikali inazitoa basi ziweze kunufaisha walengwa. Mliona nilikuwa nikiulizia, nilipoona Kigoma, nilipoona msimamizi wa miradi kwa Morogoro, hayo maeneo pia kidogo yalikuwa yakilalamikiwa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU Valentino Mlowola amesema pamoja na changamoto ya ufinyu wa bajeti, elimu kwa umma inahitajika ili jamii ijengeke katika mazingira ya kukataa rushwa.
Vita ya rushwa bila kuhusisha jamii mzima itakuwa kazi sana kushinda. Kinachotakiwa hapa ni kujenga kacha mpya, utamaduni mpya. Tukijenga utamaduni mpya kuanzia kwa watoto wetu kuchukia rushwa, tutajenga taifa jipya.
TAKUKURU inatekeleza mpango wa awamu ya tatu wa kuzuia na kupambana na rushwa nchini, ambapo taasisi hiyo itaajiri wafanyakazi 400 ili kuboresha utendaji katika taasisi hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.